Siri iliyositirika. Mafundisho mengi yanapapasa tu juu juu, lakini sisi tunachimba na kuchimbua. Njoo nasi upate kufahamu yanayowekwa bayana. Ni siri ya ufalme. Chimba Chimbua.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika runinga hii unayoienzi kabisa, runinga ya Hope Channel Kenya, na ni kituo ambacho kinakuletea mwanga kwa jamii. Kipindi hiki kama ilivyo kawaida yetu, kila wiki muda na wakati kama huu tunakuletea kipindi kinachoitwa Chimba Chimbua, kipindi kinachochunguza maandiko hususan ikitumia Biblia na Qurani ili kupata jumla ya mambo kama mhubiri anavyonukuu katika Biblia, ya kwamba ili upate jumla ya mambo, we chunguza, changanya hii, uchanganye na hii, upate jumla ya mambo. Mimi ni mtayarishi na mtangazaji wako, naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Karibu tuendelee pamoja katika kipindi hiki. Kabla hatujaanza, tuanze kwa ombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu tunapoanza kipindi hiki cha kipekee kwa ajili ya kuchunguza neno lako. Twaomba tunapoweka maandiko ya Biblia wazi na tunaponukuu maandiko katika Qurani, akili zetu ziweze kuwa na ufahamu wa kile ambacho ungetaka tukipate, hususan katika mada ambayo tutachambua leo. Kamsaidie mtazamaji apate kuelewa, na mimi pia ukaniongoze nipate kuelekeza kipindi hiki katika njia ambayo ni mwafaka, na sote tupate kuelekea katika njia iliyonyoka baada ya kufahamu mapenzi yako. Ni katika jina lako kuu twaomba tukiamini, amin. Bila shaka mpendwa mtazamaji, kufikia sasa una picha kamili kuanzia mahali tulipoenda, kama umekuwa ukinifuata unyo unyo. Kwanza kabisa nilikuwa najaribu kujibu swali, sisi ni akina nani? Mbona tutumie Biblia? Mbona tutumie Qurani? Sehemu ya pili tukajaribu kuangazia kwa nini sisi na Waislamu, ndugu zetu Waislamu, tuko karibu sana. Tuliangazia hilo kwa kina, tukasema moja sababu ambayo inatufanya sisi tuko karibu sana ndugu zetu Waislamu ni kwamba sote tunamwabudu Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Majina yake yanaweza kuwa mengi na kunaweza kuwa na historia ya mambo mengi, lakini katika hisia zetu na katika kuelewa kwetu ndani ya mioyo yetu tunafahamu kunaye Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, anayestahili kuabudiwa, na huyo tu ndiye tunayemwabudu. Na sote tunaabudu Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi. Ni cha kwanza cha kutufanya sisi tuwe karibu sana na ndugu zetu Waislamu, na ndio maana hatuidharau Qur'ani tukufu, na ndio maana tunaiamini kabisa Biblia takatifu, na tunanukuu maneno haya ili kuweza kutusaidia kuwa na ufahamu ya ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu ako nayo kwa ajili ya waja wake. Sasa katika awamu iliyopita tulikuwa tunajaribu kuangazia, maanake tulikuwa tumeangazia jinsi wanasayansi wanavyosema kuhusu mwanzo wa dunia na viumbe vyake, na kulingana na jinsi tulivyoona, tukaona itamhitaji mtu kuwa na imani kubwa sana kuamini vitu ambavyo havina uhakika, ambavyo hata hao wanasayansi wenyewe hawajakubaliana navyo. Mwanadamu kuwa kutoka kwa nyani, tena kwa mwaka mamilioni abadilike kuwa mwanadamu, mbona hata leo nyani anazaa nyani? Dunia kuwako kwa sababu ya kitu kinachoitwa mata, na kwa sababu ya ile nguvu ambayo ilikuja kushughulika juu ya hii mata na ikaifanya iweze kulipuka, halafu ndio viumbe vianze kuwako. Yani inahitaji mtu kuwa na imani kubwa sana kuamini maneno wanasayansi wanayoyasema. Na kisha tukaona hata wao wenyewe pia bado kuna malumbano katikati yao, hawajakubaliana. Kisha tukaangazia Biblia na Qurani. Je, vitabu vinasemaje kuhusu asili ya dunia na viumbe vyake? Tukapata ya kwamba Qurani ikatuambia Mwenyezi Mungu aliumba, na hakuumba tu yani bila kuwa na mpango. Kwa siku 6 alimaliza kazi yake na kisha akakaa katika arshi yake. Tukaangalia ndani ya Biblia pia vile vile Mwenyezi Mungu aliumba, na hakuumba tu kiholela, alikuwa na mpango wake na akaumba kwa siku 6. Tuliona waziwazi mpaka siku ya ngapi, yani vile ambavyo aliumba kuanzia siku hii akaumba hiki, siku ile akaumba kile, mpaka akamalizia mwanadamu. Kwa hivyo katika Biblia na Qurani kiumbe cha mwisho kuumbwa ni binadamu. Hata jinsi mwanadamu alivyoumbwa pia hakutokea kama nyani vile wanasayansi wanavyosema, lakini alitokana na udongo huu wa ardhi, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hivyo wanasayansi katika haya yote ni waongo, na wanasayansi wanatupotezea watoto wetu. Kwa hivyo ni msingi muhimu ambao tunatakana kuwapatia watoto wetu katika mambo ya dini, katika mambo ya vitabu ambavyo vinazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuweze kuwafundisha watoto wetu kuheshimu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, wamche yeye na kumwabudu yeye, wasije kushika nadharia ile ambayo wanasayansi wako nayo kwamba hakuna Mungu aliyeumba wala vitu havikuumbwa, vilijitokezea tu. Itakuwa ni kazi ngumu kuwaweka watoto wetu katika hali ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini neno tuko nalo, ni vizuri tuweze kuwafundisha. Sasa mwishowe tukamalizia, mpenzi mtazamaji, mwishowe tulimalizia ya kwamba huyu mwanadamu huyu alipoumbwa hakuwekwa tu ashangae atakaa wapi, lakini aliwekwa katika bustani ya Edeni kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'an. Sasa ndio leo tunaanzia pale pale na kusema, je, mwanadamu alipowekwa katika bustani ya Edeni, Mwenyezi Mungu alimshauri nini? Mwenyezi Mungu alimpatia mawaidha gani? Mwenyezi Mungu alikuwa na wasia gani kwake? Alimpa masharti gani? Je, kulikuwa na mtihani upi kwa mwanadamu huyu? Sasa tunataka tuanzie Qur'ani tukufu, sura ya pili, yani sura Al-Baqara aya 21, nasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni ninyi. Hata hapo imeshatoshea, nisipoendelea hapo mbele. Hilo ni sharti muhimu la kwanza ambalo kiumbe anayeitwa mwanadamu, hakusema wanyama hapa katika hii aya, anasema mwanadamu. Kwa hivyo wewe unanitazama katika runinga hii ya leo, kumbuka ya kwamba mwanadamu yule wetu wa kwanza Adamu alipowekwa na kizazi chake chote hadi sisi siku ya leo, cha kwanza ambacho tumepewa katika ulimwengu huu, mwanadamu alipewa kuanzia Adamu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wetu aliyetuumba. Hicho ndicho cha kwanza, hilo ndilo sharti la kwanza. Haikuwa mwanadamu yule amewekwa katika bustani asikize sauti za wengine, za nguvu nyingine zikampotosha. La, ilikuwa sharti asikize sauti ya Mwenyezi Mungu na aweze kuingia kuenenda katika uongofu. Haya, Biblia nayo inasemaje? Alipowekwa pale sharti lilikuwa lipi? 14 aya 7 Ufunuo inasemaje? Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, na msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na ardhi na bahari na chemichemi za maji. Hata hapo imetosha. Imeambatana kabisa sawasawa na Biblia kwamba sharti kubwa ambalo binadamu ako nalo tangia mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu hadi sasa na kuendelea ni kumsujudia Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, kumcha Mwenyezi Mungu na kumtukuza yeye tu na kumsujudia yeye aliyeziumba mbingu na ardhi. La kwanza. Kumbuka na kupeleka katika bustani ile ya Edeni, mwanadamu alipokuwa ameshaumbwa amewekwa pale, ni kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ni kwamba yeye amche huyo Mwenyezi Mungu aliyemuumba na yeye aweze kumsujudia yeye tu, pasi na kuwa na fikra za kumsujudia mwingine. Sasa labda swali litakuja, kwa nini watu wengi sana hawamwabudu Mwenyezi Mungu wala hawajali mambo ya uongofu? Wala hawajali mambo ya uongofu. Katika Qur'ani ilikuwa inasema mwabuduni Mwenyezi Mungu kiwa mnataka kuokoka. Sasa mbona watu hawa hawamwabudu Mwenyezi Mungu wala hawajali mambo ya uongofu, mambo ya kuokoka? Jambo la kwanza ni kwamba hawaamini kwamba waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Wengi wa hawa hawaamini kwamba waliumbwa na Mwenyezi Mungu, na wengine katikati yao wanaamini kabisa ile dhana ya evolution kwamba walifanya kuibuka ibuka tu, kwa hivyo hakuna haja ya kuabudu Mungu. Mungu yupi aliyefanya nini? Hakuna. Binadamu alikuwa kama nyani mwanzoni, kisha akabadilika badilika. Hayo ndio wanayoamini. Kwa hivyo hata hawana, wengine hawajali kufahamu kwamba walitoka na nyani ama hawakutokana na nyani. Wao bora wako wako tu, wanatafuta, wakipata wanakula, wakikosa ndio hivyo. Hawajali kumtafuta Mwenyezi Mungu kabisa katika hali zozote zile. Ndio maanake hawamwabudu. Sasa ni kazi yako wewe mtazamaji pamoja na mimi tuweze kuwafahamisha hawa watu walitoka wapi na Mwenyezi Mungu anataka wafanye nini. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, mpendwa Mtazamaji, binadamu wote wa makabila yote na rangi zote asili yao ni moja, Adamu. Ndio maana wakaitwa binadamu, bin Adamu au wana wa Adamu. Hiyo ndio maana yake. Binadamu ni bin Adamu au wanadamu ambao maana yake ni wana wa Adamu. Tumetokana sote wa makabila yote kwa mujibu wa Qur'an tukufu vile ilivyozungumza. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kuwa weusi au weupe, wa makabila makubwa au madogo ni mapambo, ni maumbile, ni vile Mungu alivyotaka iwe tu, Na inaonyesha mpango wa Mwenyezi Mungu kama muumbaji wa kipekee. Bali sote ni wamoja na sote ni watoto wa Mwenyezi Mungu, tumetokana na Mwenyezi Mungu. Unajua watu wanaweza kuwa tofauti kiimani, wanaweza kuwa tofauti kidini, wanaweza kuwa tofauti kimadhehebu, kwa sababu labda hawaelewi kwamba kumbe hii ndio njia inayostahili, au kwa sababu wamesikia lakini wameamua kwamba hao wanataka kufuata njia hii. Hata tukiwa tofauti katika hali hizo, bado sisi sote ni binadamu. Licha ya tofauti zetu, sisi sote ni wamoja tu, tumetokana na Adamu kwa mujibu ya yale ambayo tumeyazungumzia kufikia sasa. Kwa hivyo, kwa kuwa asili yetu sisi sote ni moja, Adamu, Mwenyezi Mungu, basi hata siku ya Kiyama pia ni moja. Kwa kuwa sisi sote tunatokana kwa Adamu, na mwanadamu alitokana na mavumbi ya ardhi, na mavumbini kila mmoja, kwenye ardhi kila mmoja atarudi tu siku moja. Hata siku yetu ya mwisho pia itakuwa ni moja. Hakutakuwa na maneno ya ubaguzi katika siku ya Kiyama, ya kwamba hii ni kiama ya kina hawa na hii ni kiama ya kina wale. Na hakuna anayekufa kwa sasa hivi akarudi akakosa kurudi ardhini. Sote tunakufa tunarudi ardhini. Kwa hivyo kwa kuwa sote tumetokana na udongo wa ardhi, ardhini tunarudi. Je, niulize tu swali, wewe umekuwa kuwabagua watu kwa misingi ya kidini au umekuwa kuwabagua watu kwa misingi ya kimadhehebu? Huenda umekuwa kuwabagua watu kwa misingi hata ya rangi, kabila, au kwa sababu wao ni maskini, au kwa sababu wale ni matajiri sana, sasa hutaki kushikana na wao. Wengine wanadharau wenzao kwa sababu ya madhehebu tu, kwamba wote wanajiita Wakristo au wote wanajiita Waislamu, lakini kwa sababu ya tofauti za kimadhehebu tukawa kuna ule hali ya ubaguzi. Qur'ani imekataa, Biblia imekataa. Tunapokuwa katika hali ya kubaguana sasa hatuendi sawa sawa na Qur'ani tukufu. Hujui yule anayembagua kwamba anaweza kuwa ndio bora kuliko wewe. Ndivyo Qur'ani inavyosema. Na Biblia inasema mpendaneni nyinyi kwa ninyi. Lazima tufuate masharti tukielewa haya. So swali ambalo nilikuwa najaribu kuliangazia hapa ni ya kwamba je, Mungu alikuwa na masharti? Alikuwa na masharti au ana ujumbe aliowapatia wale alioweka katika ile bustani? Ndio, alikuwa na masharti kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sasa labda nitauliza swali, wewe wamwabudu nani? Wewe wamsujudia nani? Unajua unaweza sema namsujudia Mwenyezi Mungu, lakini ikawa ni kwa kuonekana tu, lakini ndani ya roho yako humo kabisa katika kumsujudia Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi. Wako wengi wako ndani ya makanisa siku hizi, wako wengi wako ndani ya misikiti, lakini utawapata wao ni wapiga ramli, utawapata hao ni wezi, utawapata hawa ni washerati, utawapata hawa wengine wana miungu yao tu wamejiwekea masanamu yao. Tena wengine wameweka hata katika nyumba zao vitu vya kujilinda, vitu vya kujinasua kutokana na matatizo fulani ama kujikinga kutokana na matatizo fulani, wameweka kule. Bado wana miungu mingine tofauti, na ingawa utawapata wako ndani ya kanisa au labda pengine utawapata ndani ya misikiti. Katika hawa wanaokuwa na tabia kama hizo hawaungwi mkono na Qur'ani tukufu. Qur'ani haitaki hiyo. Wala hawa walio na tabia hizo hawaungwi mkono na Biblia takatifu. La hasha, hawaungwi mkono. Biblia na Qur'ani imekataza ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kushirikishwa na kitu kingine chochote. Mwenyezi Mungu mmoja anatakana kuabudiwa yeye tu, wala yeye hakosi nguvu za kumfanya mwanadamu akapata kile anachotaka au kujikinga na mambo anayotaka kujikinga kwayo. Huna haja ya kwenda tena kupiga ramli au kwa wachawi na waganga kutafuta mtu mwingine wa kukusaidia. Mwenyezi Mungu tu aliyekuweka katika ardhi hii ana huo uwezo wa kukufanya uendeleze maisha yako. Unajua wengine wanasujudia masanamu. Utakuta kabisa katika makanisa kuna masanamu, au katika manyumba kuna masanamu, au katika miili yao wamejifunga vitu viko na masanamu, wanaviamini, wanasema hii nilipewa na baba, au kuna hirizi, hii nilipewa na mama, hii nilipewa na mpenzi wangu, hii nilifanywa hivi, hii ndio inanilinda, hii ina... Wanakosa kuelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyepuliza pumzi ya uhai mwanadamu akawa kiumbe hai, yeye ndiye mlinzi wako. Yeye ndiye mlinzi wako eti. Huna mwingine unahitaji ambaye ni wakulinde wewe na akusaidie katika haja zako isipokuwa Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi. Hata wengine wanasujudia wanadamu wenzao. Wanasujudia wanadamu wamewachukulia kama Mwenyezi Mungu. Sasa wakitaka dhambi zao zisamehewe au ziondolewe, unakuta wanaenda kuripoti hiyo kwa mwanadamu mwenzake. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusamehe. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhitaji mwanadamu wake awe na toba kwake. Kwa Mungu ndio kuna msamaha, si kwa binadamu mwingine. Wala haikupasi wewe kupitia kwa mwanadamu mwingine kupata msamaha ambaye ako hai au aliyekufa, haitakiwi. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakusamehe wewe, anatoa msamaha. Na hata wengine utashangaa mtazamaji, wengine wanamwabudu shetani hasa kabisa, wamo ndani ya makanisa lakini ni wenye kuabudu shetani. Wamo ndani labda ya misikiti lakini ni wenye kuabudu shetani. Wanaabudu shetani vipi? Maisha yao yanaonyesha ni nani ambaye wamemweka mbele, wanamsikiza zaidi, wanamfuata zaidi. Sasa hawa si kati ya Wakristo, si kati ya Waislamu, wamo tu humo katikati, lakini wao wanafuata mambo yao tu, hawafuati vile Qur'ani, hawafuati vile Biblia inavyosema watu wanatakana kufanya. Ni kumcha Mwenyezi Mungu peke yake na kumwabudu yeye peke yake. Lakini wengi kwa sababu wanahitaji mali, utakuta kwamba amejiwekea vitu, anaenda kutoa masadaka, anaenda kufanya vitu kama hivyo. Unajua hayo ni kuchanganya sasa, ni kuchanganya mambo, na Mwenyezi Mungu sidhani anapendezwa na mambo kama hayo. Anataka yeye peke yake aabudiwe. Unaposoma katika Biblia, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, anasema Mwenyezi Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilichoko duniani ama chini ya dunia, mahali popote pale, na ukakisujudia. Usifanye hivyo, mfano wa kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya ukakiabudu wewe, ukakisujudia wewe, ukakipa heshima badala ya Mwenyezi Mungu. Usifanye hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye wivu, ndivyo anavyosema. Tena nawapatiliza maovu wale waovu, nawapatiliza maovu yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hangelipenda binadamu wake aliyemuumba kutokana na udongo wa ardhi, kampulizia pumzi yake akawa kiumbe hai, kisha aanze kuwa ni mwenye kusujudia viumbe vingine au kumfananisha Mwenyezi Mungu na la hasha. Hebu tuangalie mfano wa Ibrahim. Nimesema katika asili yetu sisi kuwa binadamu ni Adamu. Katika asili yetu kwa mambo ya imani kuna mmoja anaitwa Ibrahim, Nabii Ibrahim. Katika uzao wa mambo ya kiimani sisi tumetokana na Nabii Ibrahim. Sote katika ulimwengu mzima wale ambao wako na imani ya Mwenyezi Mungu tumetokana na uzao wa Ibrahim, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuhesabika kuwa na imani muhimu sana kwa Mwenyezi Mungu. Alifanya hayo yote na yanaonekana katika Biblia, yanaonekana katika Qur'ani aliyoyafanya ya kiimani. Hebu sikiliza katika kitabu cha Mwanzo sura 12 ya kwanza. Bwana akamwambia Abraham, ilikuwa bado aitwa Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kumbuka hajamuona Mwenyezi Mungu. Kumbuka hajamsikia siku nyingine akiongea naye. Maana yeye katika himaya ya watu waliokuwa wakiishi walikuwa wakiabudu miungu chungu nzima. Hakuna mtu ambaye kamwelekeza kwamba kuna Mungu mmoja yaishi mbinguni, ana uwezo, yeye ndiye mwenye kuumba wa kila kitu. Lakini kasikia tu sauti mahali alipokuwa ikimwambia toka wewe kutokana na jamaa zako, kisha nikuelekeze katika nchi nitakayokuonyesha. Hakuuliza uliza maswali, kwa imani akachukua jamii yake, akaacha watu wake, akaelekea aende katika nchi asiyoifahamu, akatoka kwa imani. Imani kubwa sana hiyo. Ndio maanake inasemekana wale walio na imani kweli kweli ni uzao wa Ibrahimu. Sasa mtazamaji, kwa nini Wale watu walikuwa ni wenye kuabudu miungu mingi sana, na Ibrahimu akatolewa ili aende kuwa mwenye kuabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu, akatoka akielekea mahali asipopajua. Ndio maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani. So sehemu ya kwanza, watoto wake wawili wale walio wazao kwanza kabisa, kwanza Ishmail na pili Isaaka, na kuna watoto wengine tu Ibrahimu aliowazaa wengi kabisa unaposoma Biblia, unaposoma Qur'ani. Lakini hawa watoto wake wawili wanaleta chimbuko la tofauti mbili za imani, lakini wote kwa sababu ni wana wa Ibrahimu, msingi wake ni kwamba katika upande hawa watu wawili kuna mmoja ambaye yani chimbuko lake Ukristo ulitokana na yeye, na yule mwingine chimbuko lake katokana na Uislamu. Katika Isaka, chimbuko la Isaka lilileta Ukristo. Katika Ishmail, chimbuko la Ishmail likaleta Uislamu. Lakini baba yao ni nani? Ni mmoja. Na wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu, huyu ambaye ni muumbaji, wote wanaitwa uzao wa nani? Wa imani, uzao wa imani wa Ibrahimu. Sasa tuangalie mfano mwingine wa mtu ambaye pia naye alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, Yakubu. Unapomwangazia maisha yake na watoto wake wakati anapoelekea kuondoka katika ulimwengu, Qur'ani tukufu inasema hivi katika sura Al-Bakara, yani sura ya pili 133, nasema: Je, mulikuwapo yalipomfika Yakubu mauti? Akamwambia wanawe, mtamwabudu nani baada yangu? Wakasema, tutamwabudu Mungu wako na Mungu wa baba zako Ibrahim na Ishmail na Isaka, Mungu mmoja tu. Wacha tu nipakie pale pale. Wale watoto wa Yakubu wakamwambia, sisi tutakayemwabudu ni Mungu mmoja tu, yule yule ambaye baba zako wewe, kina Ibrahim, kina Ismail, kina Isaka, wale huyo huyo wale mwabudu ndio tutakayemwabudu. Kwa hivyo wakawa wanamwabudu Mungu mmoja. Huo ni mfano mzuri wa kuigwa, ni mfano mzuri wa kuigwa. Sasa kwa nini ni muhimu kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa nini ni muhimu sana kumwabudu Mwenyezi Mungu? Hili swala, mpendwa mtazamaji, ni la muhimu kwa sababu tumeangazia sana juu ya mambo ya kuabudu Mungu mmoja, kuabudu Mungu mmoja. Kwa nini ni muhimu? Qur'ani itatuambia kitu na Biblia pia itatuambia. Unaposoma hiyo sura Al-Baqara, yani sura ya pili aya 21 nasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni ninyi na wale wa kabila yenu ili mpate kuokoka. So kwa nini ni muhimu sana sisi waja wa Mwenyezi Mungu tupate kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu mmoja peke yake? Jawabu, ili tupate kuokoka. Asiye mwabudu huyu Mwenyezi Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi, hakika siku ya kiyama ataenda wapi? Utajibadikisha jina zuri, utakuwa na mali nyingi, utakuwa na kila kitu unachohitaji katika ulimwengu huu, lakini dhana yako ya kwamba utaishi tu maisha mazuri, la hasha. Ukitaka kuokoka, mwabudu Mwenyezi Mungu katika kweli yote ili upate kuokoka. Na Waebrania pia inasema hivi, sura ya pili aya ya 3, nikinukuu tu katika ile sehemu ya mwisho. Inasema, ile sehemu ya mwisho inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hivyo tunapotaka kupata wokovu, tunapotaka kuokoka, tunapotaka kupona, tunapotaka kusalimika siku ya kiyama, basi mpaka tujali yale ambayo tunayasikia, yale ambayo tunafundishwa. Mwenyezi Mungu angetaka tuweze kumwabudu yeye peke yake. Ni muhimu kumwabudu ikiwa tunahitaji kuokoka. Sasa nataka nikupe kwa ufupi kufikia sasa yale ambayo tumekuwa tukiangazia tangu tulipoanza awamu ile mpaka sasa hivi. Kwa kifupi tumeangazia tukaona kwa kweli kuna Mwenyezi Mungu mmoja. Yeye tu ndiye anastahili kuabudiwa, na viumbe vyote mbinguni na duniani ni vya Mwenyezi Mungu, na sote ni wamoja, wala hatustahili kubaguana. Na wanasayansi ni waongo wanaposema tumetokezea wapi tukatokezea wapi, na kwamba ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Adamu katika lile sharti ambalo tulitaja pale ni kwamba usile, tutaliangazia kwa kina vizuri hapo mbele, wala usile usisogelee mti ule tu ukawa miongoni walio dhulumu. Alafu asimwabudu Mwenyezi Mungu mwingine, kwamba mwanadamu aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
Swali ni je, wewe unamwabudu nani? Wewe unamwabudu nani? Nataka nimalizie kwa kusema hivi, mpendwa mtazamaji, hakika ni ya kwamba kila kizazi Mwenyezi Mungu ana ujumbe wake. Kwa kizazi cha Adamu aliwapa ujumbe ya kwamba wasije wakala ule mti ambao walikatazwa. Qurani, Biblia, masharti ni yale yale. Mungu alikuwa na ujumbe. Katika kizazi kile Mwenyezi Mungu alikuwa anawatarajia, anawatazamia, na alikuwa masharti ya kwamba wasimwabudu Mungu mwingine ila yeye peke yake. Kila kizazi Mwenyezi Mungu amekuwa na ujumbe wake. Na tunaona unapokosa kutimiza ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amekupatia, masharti ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, kuna matokeo yake. Matokeo yatakuwa mazuri au matokeo yatakuwa mabaya. Mazuri kama utafuata, mabaya kama hutofuata. Tutaangazia kwa kina tuone masharti haya ambayo mwanadamu aliyapewa. Je, aliyashikilia? Matokeo yake yalikuwaje? Na kama yalikuwaje, sisi yanatufundisha nini? Na je, Mwenyezi Mungu ana ujumbe gani kwa sisi sasa? Tuchukue mfano wa Adamu na Hawa, ama inatupasa kwamba tujifunze kutokana na wao na tuseme sisi mpaka tuweze kuwa watiifu. Ninakuacha nikisema hivi, mpendwa mtazamaji, ya kwamba Mungu ataongea na wewe. Aliongea na Adamu na Hawa. Adamu na Hawa walifanyaje? Tutaona hilo. Lakini Mungu ana ujumbe kwako. Katika hivi vipindi ambavyo tutaendelea navyo, utaona Mungu katika kizazi hiki ana ujumbe gani kwako. Swali ni je, wewe utakuwa mwenye kutii? Utakuwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu? Utakuwa mwenye kujitenga na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza? Au utataka tu kujifurahisha nafsi yako halafu mwisho uangamie? Hatupasi kuwabagua watu kwa misingi ya kidini, hatupasi kuwabagua watu kwa misingi ya kikabila, hatupasi kuwabagua watu kwa misingi kwamba wale ni maskini au matajiri au ni wa rangi hii au rangi ile. Sote Mwenyezi Mungu ametuweka katika ulimwengu huu ili tuweze kuishi kwa umoja, tukimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kufuata maonyo yake, kila mmoja aweze kumcha Mwenyezi Mungu kwa umoja. Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Labda kufikia sasa, hata unapofikiria ndani ya moyo wako unasema yenyewe, mimi nimekuwa na miungu tu katika maisha yangu, nimekuwa na miungu mbalimbali. Hata ingawa nimekuwa nikienda kanisani, lakini ninajua nimekuwa na miungu. Hata ingawa nimekuwa nikienda msikitini, lakini ninajua nikienda kupiga ramli, nilikuwa nikienda kwa waganga na wachawi. Nina vitu ambavyo nimekuwa nikivitumia ambavyo Biblia na Qur'ani vimekataza. Na unasema Mwenyezi Mungu, nipe imani, ni kuamini wewe tu na kukuabudu wewe tu, nisiwe na vitu vingine ambavyo nasema vinanilinda, vinaniongoza, kwa sababu leo nimejua wewe ndio Mungu wangu, ndio nastahili kukuabudu, na wewe ndio mwenye uwezo wa kunikinga na hatari zozote ambazo zinazizunguka. Watoto wangu watakuwa chini ya ulinzi mzuri kwako, na mimi mwenyewe na familia yangu sina haja ya kwenda kuchukua vitu nikaviweka ndani ya nyumba. Ikiwa uko pale na unasema Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu nisaidie niweze kukuabudu wewe na kuamini kabisa kwamba umetosha katika maisha yangu, na sitaki niweke miungu mingine tena katikati ya maisha yangu, ningelipenda kuomba pamoja nao. Na tuombe. Tunakushukuru tena Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutufahamisha ya kwamba wewe umetosha katika maisha yetu. Ndiwe uliyetuumba ukatuweka katika ulimwengu huu. Mzazi wetu wa kwanza ni yule yule mmoja, na makabila tuliyonayo na rangi tulizo nazo na mchanganyiko tulio nao, sio kwa sababu ya kwamba tuutumie huo kubaguana na kukejeleana, lakini ili tuweze kujua tu ya kwamba sote tumetokana na wewe, tujuane tu, tusikejeleane wala tusibaguane. Na zaidi ya hayo, tukuche wewe, tukuheshimu wewe, tukuabudu wewe, wala tusiwe na miungu mingine ambayo tumeiweka kando kando tukijificha tu kwa jina zuri mbele ya watu, lakini katika maisha yetu ndani ndani kule tumeficha miungu hii. Kwa wale ambao wananitazama sasa hivi na wanaona ndani ya moyo wao kweli kuna vitu ambavyo vimekuwa kama miungu katika maisha yao na wangelitaka ya kwamba vipate kuondoka, tunaomba uviondoe Mwenyezi Mungu, maana una uwezo. Nenda ukawasaidie kuwa na imani ya kukutegemea wewe tu, wasiwe na miungu mingine wa kuabudu wewe katika maisha yao yote. Tunaamini umesikia na utatenda na kumbariki mtazamaji wangu, katika jina lako kuu tuomba tukiamini, amen.
Basi mpendwa mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa katika kipindi hiki tangu tulipoanza hadi hapa tumefika tamati kwa siku ya leo. Ni kipindi kinachoitwa Chimba Chimbua, kikichimbua Biblia, kikichimbua Qurani, kuchanganya hili na kuchanganya ile, kama vile kitabu cha Mhubiri kinavyosema, ili kuweza kuwa na jumla ya mambo. Mungu akubariki kwa kunisikiliza, na iwapo uko na maswali unaweza kuandika maswali yako. Kipindi kingine kijacho nitakueleza jinsi ambavyo maswali hayo unaweza kuyatuma na tukayapata na tukaweza kukusaidia kujibu maswali hayo katika mpangilio ambao utakusaidia. Hadi wiki ijayo, mimi nimekuwa mtayarishi wa kipindi hiki Chimba Chimbua. Naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Mungu akubariki.